Asante kwa kuichagua Simamia TV kwa kituo chako bora kabisa cha matangazo katika mwaka huu wa 2023, na sisi tunasema 2023 Simamia Tamu. Wakati Chama cha Mapinduzi kikiadhimisha miaka 46 tangu kuanzishwa kwake, chama hicho katika wilaya ya Ngara kupitia katibu wake kimeeleza kilivyojiandaa kimkakati kuhakikisha kinashindana na vyama pinzani.
Acha wapite, hatuna diwani mwingine isipokuwa wewe. Tutawashughulikia kwa chama na serikali. Ala, niwaambie jambo moja, kuna wenzetu wameanza mikutano huko, wacha wafanye mikutano yao. Wananchi wa Kabanga ni waelewa, tutawashughulikia kwa hoja na sera na mikakati. Matusi yao wacha waendelee nayo. Wamemtukana Magufuli sana na ninyi ni mashahidi, na ninyi mnajua anayoyafanya Mama Samia aliyafanya pamoja na hayati Magufuli. Makofi kwa Magufuli na Mama Samia. Eti wao wanasema Magufuli ha ha ha, nasema tutawashughulikia. Sisi moye, kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji.
Hata hivyo, kupitia katibu wa chama hicho amesema wenyeviti wa vijiji katika kata ya Kabanga wawaruhusu wakulima ambao wamekuwa wakifanya biashara ya kuchoma mahindi mitaani, kwani ndipo sehemu ambazo wanajiingizia kipato chao.
Wanasema wanapokuwa kule vijijini huwa tuna tabia ya kuchoma na kuuza mahindi. Sisi moye. Lakini sasa wamezuiliwa wasiuze na kuchoma mahindi. Ni kweli ama sio kweli? Wenye vitu wangu wa vijiji, kama kuna wizi wa mahindi, tutafute namna ya kujiridhisha aliyefanya tukio hilo afike kwenye vyombo vya sheria, lakini sio kuwakataza watu wote kwa sababu makosa ya mtu mmoja. Sisi moye, haiwezi kuwa busara, haiwezi kuwa hekima watu wanafanya biashara za mahindi ili wapate kipato. Sisi moye, kama kuna mtu ana changamoto achukuliwe hatua, apelekwe kwenye vyombo vya sheria. Sisi moye, sisi moye, tumeelewana vile kitu wangu wa vijiji, tumeelewana.
Hata hivyo, diwani wa kata hiyo ameeleza jinsi ambavyo amejipanga kuwachangisha wananchi kwa ajili ya kujenga kituo cha afya katika kata ya Kabanga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kata yangu ya Kabanga ina changamoto kubwa ya kituo cha afya. Kabanga ni mji mkubwa, una watu wengi, lakini mpaka leo hii hatuna kituo cha afya. Lakini nimepambana kwenye utawala wangu, tumeshapata eneo, tushalipima, mpaka dakika hii eneo limepimwa, muda wote ramani ya kiwanja itakuja, na tumeshapata BOQ. BOQ ni mahesabu ya kujua kituo cha afya kitajengwa kiasi gani. BOQ hiyo tumeipata, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na mwezi wa kwanza ni mgumu, wananchi wanatumia pesa nyingi kulipia watoto wao ada na gharama nyingine za kumpeleka mtoto shule. Tuliona zoezi la kuwachangisha wananchi tusimame kwanza. Kwa hiyo naamini wananchi wangu, baada ya mwezi huu wa kwanza kuisha, tutakaa chini tujue ni kiasi gani tunatakiwa tuchange, tujenge kituo chetu cha afya. Akina mama oye! Akina mama mtaki kituo cha afya? Na akina baba mtaki kituo cha afya? Kituo cha afya ni kitu ambacho kitatusaidia wenyewe, si ndio? Kituo cha afya ni kituo ambacho kina matibabu hadi ya mambo ya operation yatafanyika kwenye kata yetu ya Kabanga. Kwa hiyo wananchi wangu, tukishakijenga kituo, naamini matibabu mengine tutawafanyia kwenye kata yetu. Hapo vipi? Mko tayari kuchangia?
Asante mtazamaji wa Simamia TV kwa kuchagua Simamia TV katika mwaka wa 2023 kuwa kituo chako bora kabisa, na sisi tunasema Simamia TV 2023, Simamia ni tamu. Ulikuwa nami Anko G, endelea kufuatilia vipindi ambavyo vinapatikana hapa Simamia TV.